Mwafaka wa kila mmoja kujua kuchangia uchumi. Na machinga anasema tuanze kulipa kodi. Mimi naunga mkono mno. Jana nimewaambia mahali fulani, natamani hata hospitali mtu akienda tu tunasema umelipa kodi. Akisema mimi na tumbo linauma naomba mnihudumie, anasema haina shida, utahudumiwa, ila umelipa kodi. Kama umelipa kodi tunakupeleka kukuhudumia. Kama hujalipa kodi tunakukalisha mahali, ili ukizidiwa tunakupiga drip, ukipona nakwambia sasa kalipe kodi. Hoja yetu ya msingi ni nini? Leo tumeona Marekani na rais wake wanatoa baadhi ya misaada katika hizi nchi mbalimbali, na wanasema sisi hatuna uwezo wa kujimudu. Mheshimiwa Waziri, anayeweza kulilea taifa hili ni Mtanzania mwenyewe. Ili tuseme Rais Samia mitano tena, tunapaswa kusema mitano tena, lakini huku tukiwa na idea ya kulipa kodi kama sehemu kubwa ya kumsupport ili mitano itimie. Mitano manake nini? Mitano manake ni hospitali, mitano ni barabara, mitano ni umeme, mitano ni shule, mitano ni viwanja vya mipira, mitano ni huduma kwa watu. Hakuwezi kuwa na huduma kama tulipi kodi ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri, nimeona niyaseme haya kidogo, na ndio ugomvi uliopo kati ya machinga na wafanyabiashara wa maeneo mbalimbali hasa Kariakoo. Wafanyabiashara wakubwa wanasema hawa wanatuuza vitu kama vya kwetu, hatutaki tena hawa jamaa fanye. Lakini mimi nilikwenda Kariakoo nikawaambia hata ninyi hapa Kariakoo mjiweke vizuri, muwe walipa kodi wazuri, lakini pili mkae mzungumze vizuri na hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu hawa wafanyabiashara biashara ndogo ndogo wananunua vitu kwenu. Jamani, uongo ukweli, sikusema. Lakini pia nikasema sasa hivi kuna mgogoro mkubwa kati ya wafanyabiashara wa Kichina na wafanyabiashara wetu sisi. Na nimeingia kwenye kundi moja, kuna message zinatumwa, wanaanza mpaka kutishia wafanyabiashara wa Kichina, wafanyabiashara wa Kichina wanatishia wafanyabiashara wa Tanzania. Tumeshamwambia, tumesha ripoti kwa Mheshimiwa Jafo, na hii barua pia inakuja kwako Mheshimiwa Waziri, kwamba tunajenga nchi moja. Tutafanya kikao kikubwa na wafanyabiashara wa kigeni kuwaeleza adhima ya Mheshimiwa Rais katika kukuza Watanzania na adhima ya Mheshimiwa Rais katika kukuza diplomasia ya uchumi na diplomasia ya kimataifa. Lengo letu sisi sio kuwadhuru wafanyabiashara wa kigeni, lakini kuwapa utaratibu ili Watanzania waone fahari ya nchi yao. Lakini pia na sisi ni kujipa utaratibu ili tuone faida ya kuwa na wafanyabiashara wa kigeni. Leo Watanzania wamejaa China, leo Wachina wamejaa Tanzania. Kwa tukianza kupigana visu hapa na pale, inawezekana kule nako wakafukuzwa na Watanzania wakaambiwa msiingie China. Kwa tunahitaji ustaarabu wa kidiplomasia ambao mwisho utatuvusha kuhusiana na mataifa haya kuwa yamekuwa ni dada na kaka kwa miaka mingi iliyopita. Samia hoye! Wafanyabiashara hoye! Mwisho, Mheshimiwa Waziri, ndugu yetu wa machinga ametoa ombi hapa, mojawapo ni kuhusiana na hili soko la machinga. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba kwenye huu mradi ambao wewe Mheshimiwa Waziri unausimamia wa kuendeleza bonde la mto Msimbazi, ambao tayari wakazi wa pale wameshapewa fidia ya kwanza kuondoka, kama mmeona zaidi ya bilioni 50 Mheshimiwa Waziri zimelipwa kwa wakazi waliokuwa bonde hili la mto Msimbazi. Wamepisha kitu gani? Wamepisha maendeleo makubwa ambayo yanakwenda kufanyika. Moja, zitajengwa hoteli. Mbili, tutapata viwanja vya mipira. Tatu, tutapata sehemu za kujenga masoko kama machinga. Nne, uboreshaji wa daraja la Jangwani ambalo muda wote ule linaanza, na tano, na vitu vinginevyo. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuthibitishie kwamba tumekwisha andika barua, mkurugenzi ameishughulikia, ya kueleza hayo mambo yote kwenda kwa katibu mkuu wa Wizara TAMISEMI, aione ile concept kuhusiana na haya masoko, halafu yeye atawasilisha kwako. Mwisho wa siku muweze sasa kuja kwetu tutekeleze hii adhima ya kujenga soko kubwa zuri la machinga ambalo litafanya sasa litakuwa ndio kilio chao kitakatika hapo, na mwisho wa siku mambo yatakwenda vizuri. Sasa hili inawezekana hamtapiga makofi, naamini.
Mheshimiwa Waziri, umeelekeza kwamba soko la Kariakoo lifunguliwe haraka. Tumekupa progress zote. Lakini katika kufungua ile soko, njia karibu nyingi zimefungwa. Na zimefungwa kwa sababu pia hawa ndugu zangu wameweka meza pale. Sasa kwa kuwa yupo Lusinde hapa na kwa kuwa yupo mkuu wa wilaya hapa, hebu mkakae sasa na wale wafanya biashara pale, mwanze kufungua kidogo ile njia ili Mheshimiwa Rais anapokuja kwa ratiba atakayotupatia Mheshimiwa Waziri aweze kupita kwenda kwenye soko, lifunguliwe liitwe soko la kimataifa. Sasa pigeni makofi kama yale yale ndugu zangu, sio vizuri. Mchengerwa oye! Kufungua njia oye! Mheshimiwa Waziri, nimeona niyaseme haya kwa sababu ya kwetu wote. Ndio ile sifa yangu ya kusema ukweli. Kwa ukweli sio kwangu tu, hata kwa ndugu zetu. Kwa naamini atakapofika kiongozi wa machinga mtamsikiliza, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, wakati soko letu, wakati nyumba hapa moja imedondoka ile iliyopoteza ndugu zetu, tulipata tabu sana namna ya kuingia kule ndani kwa sababu ya hizi njia. Kwa hiyo ningeomba sana tuendelee kuzifungua taratibu ili mambo yaweze kuja kuwa mazuri sana. Nihitimishe tu kwa kusema nawashukuru sana, kuwapongeza sana wilaya ya Ilala kwa ubunifu huu pia mzuri ambao umeendelea kufanya. Kama nakiri kwamba hata mimi hapa nimekuwa ni mwaliko ndani ya eneo letu, lakini nimeona watu wote hawa ni ishara kwamba pana uongozi wa watu